Mimi ni bazi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye mini bazi. Mini bazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako.
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema nini kifanyike kuepushwa rushwa mahospitalini.
Tatizo ambalo tumekuwa tukiliongelea, nakumbuka hii ni moja ya topics ambazo tumeziongelea kama mara mbili tatu katika miaka hii mitatu tuliokuwa tukifanya kipindi. Kuna siku moja hapa na nadhani chozi lilitaka kunitoka bibi. Kuna yule kijana alikuwa amesimama hapa na sijui ni Ruta Mbagala kama mwaka mmoja uliopita, aliyesema mke wake alifariki kutokana na shindwa kutoa rushwa aliyoombwa kwenye serikali, kwenye hospitali moja katika hizi za serikali, sitataja jina.
Yeah. Nice. Yeah.
Kwa hiyo tukasema basi muda umepita, tujaribu kuvisit tena hii mada, na kuna ka story ka rushwa kametokea juzi juzi ambako tutakachukua kama mfano.
Kadogo tu.
Imetokea, imeandikwa tarehe 5 April mwaka mwezi uliopita.
Hiyo story ni nzuri kidogo. Kuna hospitali moja hapa karibuni. Kuna jamaa mmoja alikuwa amepata matatizo kwenye hospitali jirani, hospitali ya mbele huku tunakotoka.
Akapewa rufaa.
Akapewa rufaa, ikapelekwa kwenye hospitali fulani kubwa.
Yeah.
Alivyofikishwa pale kwenye hospitali ile akaambiwa, bwana, tatizo lako kubwa sana, lakini bila hivyo inatakiwa kitu fulani. Yule jamaa, inatakiwa pesa.
Hela.
Yule jamaa akasema, da, pesa sawa. Sasa yule jamaa anafahamiana na watu wa TAKUKURU hawa. Akawatonya vizuri, akakusanya vizuri, zikakusanya hizo wakazihifadhi. Asubuhi wakatokea katika ile hospitali ya.
Hospitali, yeah.
Walipofika pale jamaa wakamuona, vipi jamaa? Ah, safi. Ah, yule jamaa akajifanya huyu bwana kakaangu, huyu hapa mjomba wangu, huyu hapa nini, akajitambulisha vizuri. Ah, sawa sawa. Sasa ile issue yetu saa 8, akamwambia usipoa, usiwe na wasiwasi. Wale jamaa nao wakasikia. Sasa kumbe hii issue kweli. Basi wakatulia. Imefika saa 8 jamaa akajitosa yeye na yule aliyomwambia mjomba wake. Wakaenda, yule jamaa akampigia simu. Bwana njoo huku sehemu fulani haya. Yule jamaa lete hiyo hela.
Leta hiyo hela.
Jamaa akakusanya ile burungutu akaondoka nalo, akaenda mpaka kule. Kufika kule yule jamaa hakumkuta. Yeye na mjomba wake ambaye ni TAKUKURU huyo. Walipofika pale wakamkuta binti mdogo mdogo tu amevaa na yeye koti kama la dokta.
Koti kama dogo.
Jamaa akauliza, dokta mwenyewe ndio huyu au vipi? Binti akajibu akasema, dokta ametoka mara moja, lakini mimi ndio nimeachiwa maagizo. Sawa. Jamaa akamtonya, jamaa akamwambia wewe mpe. Akachukua zile akaweka mezani. Sasa yule binti na huyu jamaa wakawa wanahesabu. Papa papa, zilipofika 300,000 yule jamaa anacheza sana na simu. Yule binti akastukia. Ah, mbona unacheza sana na hii simu vipi? Sio hela hizi za moto. Jamaa akasema, ah, mambo ya BlackBerry haya, si unajua kuchati? Tunachati kila wakati. Pale pale jamaa ile simu kumbe kawaita wenzie kuingia mtegoni. Vipi kukuruka kala? Oh, mie shangazi yake mjomba alisema hivi, si shangazi kafanya hivi. Kaondoka na maji.
Si alisema yeye dokta. Sasa ushangazi umetoka wapi? But anyway, kama unavyoona huu ni kesi ambayo inaendelea hii, bado kwa hiyo ni mtego ambao uliwekwa na watu wa TAKUKURU na mwananchi kujaribu kuzuia na kudhihirisha na kuonyesha kwamba rushwa ipo mahospitalini sana.
Iko mahakamani.
Sasa sisi tumesoma, tuongea na wananchi. Brother, umewahi kushuhudia hii swala rushwa hospitalini na je lipo?
Mimi sijashuhudia ila lipo.
Unajuaje kama hujaona?
Kwa sababu gani nasema lipo? Kuna watu huwa wanasema kule wanaona kabisa mtu anapewa hela anaenda kuhudumiwa.
Rushwa mtu anatoa pale anapoona labda hapati huduma kwa wakati, kwa sababu ameshasikia au ameshaona ndugu yake kuwa ameshatenda hivi. Sasa ameshapata information kwamba je, nifanyaje? Wakati mwingine hata madokta pia nao utaona dalili zake, hakujali hakujali.
Kuna dalili eh.
Unapokuwa pale kwenye foleni, unaweza akachukuliwa huyu huku akapitishwa huku akaambiwa wewe subiri, lakini ukiulizia unaambiwa fanya mambo hiyo inafanyika, tunaona
Japokuwa uko mbele.
Fanya mambo.
fanya mambo hamna,
Sio kwamba yule mwenzio kazidiwa sana namsaidia tu ampeleke mbele.
Kila mtu anaumwa, kwani
fanya mambo. Na sio kwamba mshahara utoshi, mshahara unatosha, ila ni tabia ambayo imeshajengeka.
Mama dokta.
Imekuwa ni system ya hospitali karibu nyingi Tanzania, kwa sababu ya mazingira waliojengewa wenyewe madaktari. Bila pesa hawawezi kumhudumia, ingawa wanatoa huduma, huduma ile wanaitoa ni hafifu. Mtu anayetoa pesa ndo anapewa huduma nzuri. Kwa mfano mimi nilishawahi kuwa na kakaangu anaumwa, ya alishakuwa anaumwa, tulimpeleka hospitali moja hivi ya mjini pale, ni ya serikali.
elezea bro.
Umeona? Alivyofika pale amewekwa mapokezi, wakawa wanamwangalia tu. Umeona? Kuna nesi mmoja hivi alipita pale akamwambia nyosheni mkono hapo, ndio huyu labda anaweza
Yaani anamwambia nyoshe mikono, imekaa muda mrefu, viungo vinauma.
Anyoshe mkono wamshike amuingize ndani, si ndio?
Anyoshe mkono amsaidie kubeba mgonjwa ampeleke ndani.
hapana, Kiswahili fulani hivi ambacho cha mafumbo ili mtu mwingine asiweze kuelewa.
Hela. Nyosha mkono.
Kwa hiyo
Au nyoosha mkono haraka huduma ije waje kusaidia, uletee kiti labda.
ya pale ilikuwa inahitajika pesa.
Okay.
Ya. Baada ya kutoa pesa kweli alikuja pale akachukuliwa kwenye kitanda haraka haraka, amepewa service, mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo tukizungumzia swala la rushwa mahospitali bwana, bado lipo na linaendelea. Na hii imekuwa tu sio kwamba sisi ndo tunasababisha sana, yani inatokea kwa wao wenyewe. Ukishindwa yani ndo kama alivyosema brother hapo kwamba hawakujali, yani anakuwa anakupotezea yani, umeona? Hata kama mgonjwa wako yupo hoi, na akiwa hoi ndo sasa wanakupotezea ili kusudi iwe rahisi.
Wakati wa kupata flow za Nash MC zimefika. Kuna nini leo kwenye rap zake?
Si jambo la kustuka ukienda hospitali kuona madaktari wakitaka rushwa ili wakupe huduma za matibabu, na kama hauna pesa kwako itakuwa adhabu. Usiombe ulazwe, utajuta kuzaliwa. Bila hongo kwa nesi ujue hautotibiwa, huduma hautopatiwa. Wanaokwenda hospitali bila kutoa rushwa wengi wamekufa kabla ya migomo ile ya madaktari. Hospitali nyingi za serikali hizo ndo hatari. Kwa kupokea rushwa wao ndo mahodari.
Nash MC tumemsikia, rap tumezipata, sasa mada inaendelea.
Hii nadhani tu imeshakuwa hulka ya sisi wenyewe wa Tanzania. Ukishafika pale labda mtu unaumwa jino. Daktari ameshaingia kwenye chumba cha nani cha udaktari. Labda unaumwa jino, anaingia wa kwanza, wa pili, wa tatu, daktari anatoka, anaenda pembeni kwanza kidogo anakaa, wale wengine waliokuwa nyuma bado wamekaa pale. Ikifika muda kama labda masaa mawili matatu, naambiwa muda umeisha wa kutoa jino, kwa hiyo mje kesho. Sasa unamwona pale daktari anazunguka zunguka, anazunguka zunguka kidogo, labda anaingilia huko, anaelekea huku. Wewe pale sasa, wewe mwenyewe akili kichwani unamfuata yule dokta, unampa chochote.
Wewe umewahi kushuhudia hii?
Nimewahi kushuhudia.
Umewahi kutoa kidogo kupata huduma? Na tuseme ukweli, tujenge taifa jamani.
Nimewahi.
Sasa alikuomba, ulimuomba na ilikuwaje?
Mimi hajaniomba, lakini unaona ule mzunguko anaofanya pale, unajua kabisa huyu mtu anahitaji kitu fulani, na akachukua
Na akapokea vizuri?
Akarudi tena ndani na akatoa jino.
akanitoa jino.
Yaani hivi vitu vinajulikana kwamba vitu vinafanyika, rushwa inafanyika hospitali, yaani haijaanza leo tunapozungumzia hapa, na imeanza miaka mingi, na serikali inafahamu jambo hili. Umeona? Sasa wao maana kama ni dharau iliyokithiri kwenye nchi hii, ndio kwa maana sisi tunapaswa, yani tunakuwa maskini.
Dharau kwa nani? Kwa wananchi au kwa serikali? Kwa je?
Yaani sisi wenyewe maana yake tuseme viongozi wetu kwanza wanadharau, wanapuuzia haya mambo yakitokea, yanapuuzia tu. Unaona, haifuatilii.
TAKUKURU si hapa umesikia tumetoa mfano juzi hapa.
Ndio hapo maana yake, yani hiyo imeonekana kwa vile, yani hapo wanaenda kwa mara moja kwa siku. Wanaenda lengo ya tukawatoe ujinga wananchi waone, umeona? Lakini sasa kwamba yani hapo inaonekana kwamba serikali inadharau, sababu vitu vinajulikana.
Nafikiri hili swala ni kusimama tu imara serikali yetu kama ya TAKUKURU si ndio serikali yenyewe hiyo?
Serikali inahusika vipi wakati wewe ndo unatoa rushwa? Ah, okay.
Ya TAKUKURU
Wakamate wananchi wanaotoa rushwa, si ndio?
ya kama inawezekana pia kumkamata mtu anayetoa rushwa itakuwa sahihi zaidi. Pia madaktari wajaribu kuangaliwa sana, yani wasimame kwenye kazi yao kwamba wapo kwa ajili ya kulinda afya zetu na kumjali nani mgonjwa, basi wamjali tu mgonjwa kama alivyokuwa anahitaji kufanya kazi yake.
Madaktari na manesi wameshafukuzwa kazi kwa ajili ya mambo kama hayo, lakini mtu kaadhibiwa leo, wewe ukienda kesho, kesho kesho kutwa unakuta yale mambo bado yapo. Nafikiri tatizo haliwezi kuisha.
Sasa pale sisi ninacholaumu kwamba ni viongozi wetu wabovu.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz na mwisho wa mada ya pili. Wengi wamesema kwamba wameona kama vile tumekufa moyo. Kama imefika wakati jamani, rushwa kwa hospitalini ni ngumu, mgonjwa wetu atakufa, tufanyeje sasa? Lakini mimi naamini tuna uwezo wa kuizuia kwa staili hii ya fumanizi. Tukicheza vizuri na TAKUKURU, kukawa ikiwezekana kukawa kuna ofisa wa TAKUKURU amevaa nguo za raia kwenye kila hospitali, yupo anacheki, na wananchi tukashirikiana, kila mmoja mmoja akaamua kukataa, tunaweza kulipunguza au hata kumaliza tatizo hile. Na mishahara ya wauguzi kapandishwa, mambo yanapona.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameongea. Nanyi mliokuwa mnaangalia sasa hivi mmesikia, kazi kwenu. Angalieni Rushwa ni adui wa haki, eh? Ukitoa na ukipokea wote haki inapotea na mnakamatwa.
Haki inapotea hivyo hivyo. Yeah. Kabla ya kufunga niwakumbushe pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Ingia utufollow, to add na uangalie clips zetu kwenye YouTube. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.